Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, niliye mbele yenu ni Maalim Abdul Karim, na leo nataka kuweza kueleza nguvu ya nyota. Watu wamesikia maelezo mbalimbali kuhusiana na nyota na wengi wamehamasika kuweza kupata ufahamu zaidi kuhusiana na nyota. Lakini leo mimi nitaeleza dalili za wewe kujua kama nyota yako inatumiwa na watu wengine na watu wakaweza kunufaika na nyota yako. Nitaeleza dalili chache kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu ataniwezesha. Basi bila kuweza kupoteza muda, nitaweza kueleza dalili chache kama nilivyosema, ambazo zitaweza kuthibitisha kwamba wewe wazi nyota yako inatumiwa na watu wengine. Dalili kubwa moja hasa kubwa kabisa ni dalili ya kuwa mtu wa kupoteza kumbukumbu kupita kiasi. Ukijijua wewe upo kwenye kundi la kupoteza kumbukumbu kupita kiasi, yani na ukachukulia hiyo hali ni hali yako tu, basi ukae ukifahamu kabisa wazi kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine kuweza kujinufaisha katika maisha yao. Lakini kadhalika pia nitaweza kueleza dalili nyingine ambayo inathibitisha fika wewe kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine kuweza kujinufaisha. Na dalili hiyo ni dalili ya kutokuwa mfuatiliaji. Wewe tayari Mwenyezi Mungu amekujalia angalau riziki ndogo ndogo, lakini umekuwa ni mwenye kupuuza, hauna mazingatio kwa yale ambayo wewe unayapata kuweza kuendeleza ama kutunza. Kwa hivyo ukiwa wewe sio mfuatiliaji katika mambo yako unayoyafanya na unayapuuza tu, basi ujue fika kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine. Nafikiri mnanielewa vizuri ndugu zangu. Watu wamekuwa na malalamiko mengi sana. Mmepata habari ya kusafishwa nyota zenu, mmepata habari ya kuinua nyota zenu, lakini bado tunaongelea kwamba kiujumla maisha ya mtu analenga kwenye nyota. Lakini watu wengi wamekuwa wakijituma, wakifanya shughuli nyingi bila mafanikio yoyote. Sasa ukiwa wewe unaona kwamba wewe unajituma asubuhi na jioni, usiku na mchana kutafuta riziki, lakini unaona bado uko pale pale, fahamu fika kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine. Na kundi lingine ni la wale watu ambao wanakuwa wanayapenda mambo yasiyokuwa na faida. Basi ukiwa wewe unapenda vitu visivyokuwa na faida na unaendelea kubakia huko, wala una kumbukumbu tena za kuweza kutoka katika vitu hivyo ambavyo wewe unavipendelea sana alafu havina faida katika maisha yako, basi ujue fika kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine. Pia kuna kundi lingine la watu ambao huwa hawakubali kabisa kushaurika. Basi ukiwa wewe ni miongoni mwa watu wao, kwamba wewe hata jambo jema unashauriwa na watu, lakini wewe ulikubali, na yale ambayo wewe unayang'ang'ania yanakuwa hayana manufaa upande wako. Basi ukiwa ni mtu wa namna hiyo, uwe ni mwanamke ama mwanaume, basi ujue fika nyota yako inatumiwa na watu wengine. Na kuna watu wengine wao sio wenye kuthamini yale wanayo yahifadhi. Wao sio wenye kuthamini yale walioyakuta watu wengine wameendeleza kwa lengo la wao waendelee kuendeleza ili watu wengine waje kunufaika juu ya mambo hayo. Wao sio wenye kuendeleza, wao badala yake ni wenye kuteketeza vile vilivyoanzishwa. Basi ukiona wewe unakuwa ni mzito sana kuendeleza kile ambacho wenzako waliishia pale, wewe unataka uanzishe mambo yako mengine tena yenye kurudisha nyuma maendeleo, basi ujue fika wazi kabisa kwamba nyota yako wewe ya kimaendeleo tayari inatumiwa na watu wengine. Na tunazungumzia tena, kuna wale watu ambao kabisa kwamba wanapenda mahusiano ambayo mahusiano hayo sio sahihi kwa upande wao, na unakuta mtu yuko pale ashauriki, haambiwi. Wanaambiwa ndio mapenzi ya kufa na kuzikana. Hakuna mapenzi ya namna hiyo, hakuna mapenzi ya namna hiyo. Mtu anapewa ushauri kabisa kwamba hapa ulipo sio sahihi, lakini anaendelea kung'ang'ania, wakiwa na msemo kwamba mapenzi hayashauriki. Sasa Ikiwa wewe ushauriki kwenye upande wa mahusiano ya kimapenzi, utaki kukubali ushauri ambao unashauriwa, unaelezwa na watu kwa kuyaona matendo ya mtu ambaye wewe umekabidhi moyo wake kwake, moyo wako umekabidhi kwake, vitendo anavyokufanyia pengine vitendo vibaya kabisa vikubaliki katika jamii, lakini wewe unakuwa hukubali yale unaoambiwa na unaendelea kubakia sehemu ambayo ni mbaya. Ukiona uko namna hiyo, basi ujue fika kwamba wewe tayari nyota yako inatumiwa na watu wengine. Na mbinu ambayo wanatumia watu kuweza kutumia nyota za watu waliokuwa wengi ni kuwafanya watu hawa kuwasaulisha watu hawa na kuwatia uvivu. Na hivi vitu vyote vinatumika na majini wa kishetani. Majini wenye sifa za kishetani ndio wanakabili ubongo wa mtu, wanakabili mawazo ya mtu, mtu asiweze kukumbuka majukumu yake. Basi watu wanaishia kusema mtu huyo amesahau majukumu yake, lakini ukweli ni kwamba yule mtu kasahaulishwa vitu hivyo na majini wenye sifa za kishetani, na yeye akajikuta sasa ni mwenye kupoteza mwelekeo kabisa, kwa sababu tayari nyota yake imeshakabidhiwa na watu wengine, inatumiwa na watu wengine kwa kutumia mbinu ambazo wachawi washirikina wanatumia kuweza kuharibu nyota za watu wengine na kuwakabidhi watu wengine. Na kuna wale watu ambao sasa wao wanapata kipato kabisa, kinaonekana kipato hicho ni kikubwa kabisa chenye kutosheleza, lakini mtu huyo lazima zinakuwa ni sababu, sababu, sababu ambazo hazina mashiko, badala yake ile pesa inatoweka kusikojulikana. Na pesa ile anakuwa yeye anapoipata pesa hiyo anaona ni kama amebeba mzigo mkubwa sana. Madhara yake ni nini? Mtu huyo mpaka atakapoimaliza pesa ile, ndipo hapo sasa kumbukumbu inamjia. Sasa inamjia kumbukumbu kwa kufikiri mambo ya maana ambayo anaweza kuyatekeleza mambo hayo, na wakati huo zile pesa zote zimemuondoka. Basi ukijiona wewe ni mtu wa namna hiyo, ujue kabisa nyota yako inatumiwa na watu wengine. Na dalili nyingine ni watu wale ambao wanapenda kusafiri safiri. Watu wanaopenda kusafiri safiri ama watu wasiotulia sehemu moja, na kuto kutulia kwao wanayahangaikia mambo ambayo hayana manufaa, ama safari zao zinakuwa ni za mzunguko ambao hauna mwelekeo. Utamkuta leo yuko hapa, kesho utamkuta yuko hapa, anamaliza pesa zake katika mizunguko hiyo. Maana yake mtu wa namna hiyo ukae ukielewa fika kwamba nyota yake inatumiwa na watu wengine kuweza kujinufaisha katika shughuli zao za kiuchumi. Na kuna wengine ambao hawa wao ni wenye kulizika. Hawa watu wanakuwa ni wenye kulizika, na unamkuta mtu wazi kabisa anakwambia, bwana, mimi nikipata 10,000 nimelizika kabisa. Tena anarudi nyumbani analala kabisa miguu juu, shilingi 10,000. Na mtu huyo yuko kwenye mahusiano ya ndoa, ana watoto, pengine ana wajukuu, ana watu ambao ilitakiwa yeye aweze kuwajibika kwa nguvu zaidi kuweza kuingiza kipato kikubwa ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia. Lakini yeye akipata kidogo tu ameshalizika na kazi anaacha, afuatilii tena kazi mpaka kale ka kiasi alikopata, kale ka akiba alikopata mpaka kaishi, ndio utamuona sasa yuko kwenye majukumu yale yale. Sasa wewe ukijiona ni mtu wa namna hiyo kwamba unapopata kidogo unalizika, unaacha kujituma, unaacha kufanya kazi ambazo zitaendelea kukuletea maendeleo katika maisha yako na kuisaidia jamii yako, ujue kabisa fika wewe tayari nyota yako inatumiwa na watu wengine. Nyota yako inatumia na watu wengine. Na kundi lingine la sifa hizo za wewe kuweza kujijua zaidi kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine ni yule mtu ambaye yani yeye anakuwa ni mpingaji tu. Yani yeye ni mpingaji na mwenye kuwakatisha watu tamaa watu wengine. Yani yeye ni mwenye kukatisha tamaa. Mtu huyo huwezi ukaenda kupokea ushauri kwake, atakukatisha tamaa. Ikiwa wewe ni miongoni mwa watu wao ambao watu wanakutaka ushauri lakini unakuwa ni mwenye kuwakatisha tamaa, alafu unakuwa sana ni mwenye kufuatilia maisha ya watu wengine, unakuwa sana ni mwenye kuzungumzia maendeleo ya watu wengine, unakuwa sana ni kuzungumzia matatizo ya watu wengine, yani unajisahau wewe. Yani ukijiona kila unachokifanya wewe unajisahau wewe, unakumbuka wengine, ndugu yangu ujue wazi kabisa fika nyota yako inatumiwa na watu wengine. Uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume, ukiwa unajitolea kwa watu wengine zaidi ama kuzungumzia mambo ya watu wengine zaidi bila kujikumbuka wewe mwenyewe, basi ujue fika kwamba nyota yako inatumiwa na watu wengine.
Na wengine, sifa nyingine ni wale ambao wao wanapata kipato kizuri kabisa, lakini kile kipato akiendani na matumizi yao. Akiendani na matumizi yao. Mtu anapata pesa anakula vibaya, mtu anapata pesa analala sehemu mbaya, mtu anapata pesa anashindwa kufanya vitu vizuri, anashindwa kusaidia jamii yake, lakini pesa anazo. Watu wengi tunawaona, wengine wanatembea hata bila viatu, wako peku, lakini mtu pesa anazo na ana utajiri mkubwa kabisa. Ukiona mtu wa namna hiyo katika jamii, basi mtu huyo anapaswa kusaidiwa kupitia elimu ya majini, kwani huyo mtu tayari nyota yake imeshahamia kwa watu wengine, wanajinufaisha, wanapata pesa ambazo zinawajenga maisha yao, zinajenga uchumi wao, zinajenga jamii yao, na yeye anabaki pale kwenye upande wa kudhalilika kwa sababu hakuna anachonufaika kupitia mihangaiko yake hiyo anayoipata. Basi ndugu zangu, dalili ziko nyingi sana za kuweza kujua nyota yako kama inatumiwa na watu wengine. Na dalili zenyewe ni kwamba wewe huwezi ukapata kipato akili yako ikatulia kuweza kuweka maendeleo katika kipato hicho. Lazima unapokamata kipato chako mkono wa kulia ukakipokea, basi fika kinahamia mkono wa kushoto, ina maana kinakwenda kutoka, sio chenye kutulia. Na ukijiona hivyo kwamba wewe leo umepata 100,000, kesho una hata senti moja, basi ujue fika kwa spidi hiyo kwamba nyota yako tayari kuna watu wananufaika. Wewe unatumika tu pale kukuzubaisha, na uzubaifu huo unatumiwa na majini wenye sifa za kishetani ambao wanatumiwa na wachawi, kwa sababu watu hawa wanakuwa wananunua nyota hizo kupitia wachawi washirikina, na wao wanaweza kutumia nyota hizo katika kutengeneza mambo yao, na wewe ukabaki pale pale ulipo. Na ndio maana unakuta mtu anakuambia nina malengo mwaka kesho nitataka ninunue gari, lakini yuko pale amekaa tu. Sasa hilo gari atanunua namna gani? Kwa kuna mashetani ambao wanamfanya kumtia matumaini, kujiona kwamba aliyakuwa yeye muda wote anacho wakati hana. Muda wote anaona kama yeye ni mtu mwenye maisha ya juu wakati analala kwenye nyumba ya udongo. Ilikuwa ni mara moja achukue hatua, aamke pale alipo, aendelee kwenye mihangaiko yake, apambane kuweza kujikwamua, lakini yeye anakuwa mfano wa mtu ambaye tayari ameshapata. Sasa ukijiona mtu wa namna hiyo ambaye huwezi kuchukua majukumu yako mwenyewe na wewe unakuwa umeridhika kabisa, unajilinganisha na waliopata na kuweza kujikweza zaidi, basi ujue fika nyota yako imeshamalizwa na inatumiwa na watu wengine. Basi tutaweza kwenda kuendelea tena kwenye kipindi kinachokuja, tutaelezea dalili nyingi zaidi, ila kwa leo kwa haya machache tuweze kuridhika na tuweze kupata komenti zenu, tuweze kupata maoni yenu. Hali kadhalika nasema kwamba msiache kusubscribe channel yangu ili tuendelee kufunzana zaidi, tuweze kupeana habari nzuri zaidi.